Kwa majina naitwa Dorcas Julius.
Mhm.
Natokea mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu.
Okay. Mhm. Kwetu huko Mbulu. Bibi yangu mzaa baba ametokea Mbulu. Mhm. Ila sijawahi kufika. Karibu, umetusikia wapi?
Asante, nimewasikia kwa dadangu.
Okay.
Dadangu ndo alonielekeza hapa.
Ehe.
Sasa yeye sijui amewasikia mtandaoni, sijui amesikia wapi.
Mhm.
Ndo hivyo, yeye ndo alonileta hapa.
Akakwambiaje?
Amenipigia simu huko nyumbani, akaniambia kuna kazi Wadada Center sijui.
Ehe. Alikupigia? Ehe. Ndiyo.
Akaniambia umeridhia? Nikamwambia ndio.
Wewe hujamuuliza kazi gani?
Nilimuuliza kwanza ni kazi gani, akaniambia ni kazi za ndani, ni kazi za mkataba.
Mm. Mhm. Mm. Ndio hivyo. Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mhm. Kwa ukaridhia. Eh.
Nikaridhia, nikananili zile barua, nikaja hapa.
Mhm. Mhm. Okay.
Nilikuja jana.
Jana ndio umeingia.
Alikuja kunipokea stendi ndo akanileta hapa.
Waacha bwana, ni dada yako kabisa.
Ni dadangu kabisa, ametokea Zanzibar, amekuja kunipokea hapa, akanileta hapa.
Eh. Kwa hiyo ameshaondoka, amesharudi Zanzibar.
Ameondoka.
Jamani, I say. Yaani kinachonifurahisha ni namna gani sasa hivi watu ambao wana ndugu zao ambao hawana kazi, yani wameniamini kwamba hapa sina utani. Hapa ni kazi na wafundisha wasichana kutafuta kipato, kujitegemea, kujenga uchumi wao, kujenga maisha yao ili wasije wakanyanyasika. Yaani wameshaelewa somo.
Ndiyo.
Kwa sababu wadada wengi, yani naanza kusikia, nimeambiwa wengine hadi mama zao. Mama yangu ndio kaniambia, ndio kanielekeza, kaniambia pale hakuna shida. Yaani unaenda kwa superwoman mpambanaji. Kwa hiyo mama anamwambia mtoto wake, wewe nenda pale kwa Joyce, kazi zipo, utafanya kazi, utatimiza malengo. Huyo ni ndugu yako, katoka Zanzibar, kaja kukupokea, kakuleta hapa, then karudi. Yaani ni trust, inaitwa trust, yani ni trust, ni kitu kikubwa sana. Ndio hicho nachowaambia, mnapoenda kufanya kazi, ukifanya hiyo kazi vizuri, yani ule uaminifu unaojenga kwa bosi wako ni mtaji mkubwa sana.
Ndiyo. Sana.
Uaminifu kwanza, umefanya kazi zake vizuri, unazifanya kwa bidii, lakini hata ule uaminifu kwamba hakuna kona kona. Maana sasa hivi mabosi wengi wanaogopa watu ambao hawawafahamu, wanakuja kuwaweka na watoto wao na familia zao, si unaelewa? Lakini sisi wenyewe tu kwa sababu ya kutokujua kwamba mtaji mkubwa ambao Mungu ametupa tayari tunao. Wewe unasema sina mtaji, natafuta mtaji, nimekaa tu maskini, sina hela. Lakini Mungu ameshakupa mtaji wa nguvu zako wewe, akili zako wewe, si ndio? Na watu ambao unapaswa uwahudumie wakupe hela. Hivyo wewe unataka mtaji gani sasa? Yaani Mungu amekupa kwanza uwezo huo, maana hata Biblia inasema Mungu ndio ametupa nguvu na uwezo za kupata utajiri. Yeye ndio ametupa. Kwa hiyo anasema usije ukafanikiwa alafu ukajisahau ukafikiri ni kwa nguvu zako. Ila ni kwa nguvu za Mungu ndio ametupa. Kwa hiyo nguvu hizo ambazo wewe unaenda kuzitumia kumfanyia bosi wako kazi ni Mungu amekupa, na amekupa ili uweze kuboresha maisha yako, na akakupa na watu ambao wanakuhitaji wewe ukawasaidie. Sijui akili zetu zinaendaga wapi, yani tunashindwa kuona. Kama ambavyo mimi sasa hivi nguvu yangu kubwa kwanza nyie kuhamasisha kwamba usikae nyumbani wakati Mungu amekupa mtaji unao, una utajiri ambao binadamu yoyote hawezi kukupa. Kuna mtu anaweza kukupa pumzi unayopumua, kuna mtu atakupa afya yako. Na watu wako Muhimbili mahospitali kule hawajiwezi na wanatumia gharama kubwa sana, pamoja na hela zao nyingi walizonazo bado hawana uzima ulionao. Huoni kama Mungu amekupa kitu cha thamani sana? Na bado amekupa watu ambao wanahitaji uende ukawasaidie majukumu ili wao wakulipe. Alafu unakaa mahali unajiona we ni pungufu, unajiona we huna thamani. Ndio maana mimi nawaambiaga wadada, yani we ni mtu wa thamani mno. Achana na hiyo biashara, mimi sijui sijasoma, sijui sina degree. Mimi mwenyewe nilisha darasa la 7, lakini sikuona kama nina upungufu. Nilitafuta tu fursa nyingine mbadala ya kusoma, imeshindikana, basi twende tukafanye kazi. Si nimefika hapa nilipo? Kwa sababu njia za Mungu sio njia za nani?
Wanadamu.
Thank you. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo Dorcas, mimi nimefurahi sana kusikia yani dada yako, yani hiyo trust ya dada yako alionayo kwenye kituo chetu ni kubwa mno. Kakuelekeza kuna kazi, Katoka huko kwao Zanzibar, huko nyumbani kwake, sijui kazini, kaja kukupokea, kakuleta kituoni kwetu. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho mimi huwa najivunia. Na ndio maana nafanya kazi zangu kwa uaminifu mkubwa sana, nikijua yani Mungu atanitetea na kuna watu kabisa watakuwepo kwa ajili ya kusapoti kinachokifanya. Mmoja wapo ni dadako. Yeye ndo kakupigia simu, yeye ndo kakuleta kituoni kwetu, si ndio?
Ndio.
Ehe. Ndio hivyo. Ukisikia kufanya kazi kwa uaminifu, Mungu anabariki kile unachokifanya, ndio huko. Kuna watu huko watakuwa wanakuongelea, yani unaenda kwa bosi wako anasema jamani, sijui dada ametokea wapi. Ndio nimempata Wadada Center, lakini sijui amelelewa vipi, sijui amekuzwaje, yani sijawahi kuona dada wa aina hii. Hivyo ndio unavyotakiwa ukienda nyumbani kwa mtu uache sifa. Badala ya bosi yani muda wote anakutukana tu, anakuona huna maana kwa sababu unashindwa kumsaidia. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Tuko pamoja jamani? Haya, mimi dada Dorcas nakukaribisha sana na nakutakia kila laheri katika malengo uliokuja nayo, uende ukafanye kazi ili uyatimize, ubadilishe maisha yako.
Asante.
Sawa?
Sawa.
Haya.